Alikiba kashirikishwa na Bien.
Yeah.
Bien ni msanii mkubwa nchini Kenya, ni msanii mkubwa kwa sasa hivi Afrika ya Mashariki.
Ndio, ndio.
Bien huyu ambaye amemshirikisha Alikiba ni msanii ambaye ameshawahi kuimba na wasanii wa Tanzania.
Mm.
Bien aliimba na Diamond Platnumz.
Mm.
Huyo huyo ameimba na Marioo kwenye ngoma yake Nairobi.
Ndio.
Leo hii kapiga na Alikiba. Nadhani kuna ngoma ashai kuimba na Harmonize, kuna mistari michache.
Mm.
Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Bien ngoma na Alikiba pongezi nyingi anapewa Alikiba kuliko Bien. Yaani watu wanakuambia kabisa hapa kuna namna fulani Alikiba kampoteza Bien.
Hapo ndo naiona quality ya Alikiba.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Tena hapa kwa Alikiba ngoja niamke vizuri nikwambie. Alikiba ndiyo msanii pekee wa Tanzania ambaye amemkalisha
Mm. Mm. B.
Bien. Yaani katika historia ya ngoma za Bien ambazo ameshirikisha na ameshirikishwa na wasanii wa Tanzania.
Mm.
Kaka, tuongee uongo, huu ndio ukweli.
Mm.
Alikiba ndio msanii pekee kafanya Bien aonekane msanii wa kawaida. Sikufichi.
Ndio.
Alikiba ndio msanii pekee ambaye amefanya Wakenya hawaelewi wasifie gani.
Mm.
Kaka, sikufichi. Ngoma ya Diamond na Bien, Bien alipewa sifa kubwa sana mle ndani. Wakumbuke ile Katamu.
Ndio.
Eh?
Mm. Alimpoteza. Marioo pia kama unakumbuka kwa Marioo napo.
Watu walizungumza hii ya Nairobi ya Marioo kamshirikisha Bien, watu walikwambia kabisa Marioo kapotezwa na ngoma imekuwa kubwa kwa sababu ya verse ya Bien.
Ehe. Eh. Kapotezwa vibaya mno. Ndio. Mm. Yeah.
Lakini leo hii inakuja kuisikia Bien kamshirikisha Alikiba, watu wanakwambia Alikiba katuheshimisha wa Tanzania.
Mm. Kawaida wanamuona wa kawaida.
Lazima tuzungumze.
Eh.
Alikiba katuheshimisha wa Tanzania.
Kwamba bili wamwachie yeye bwana.
Kuna kipindi wa Tanzania walikuwa wanakwambia huyu Beni huyu Mkenya kweli?
Mm?
Maana unajua kwa Afrika Mashariki ukizungumzia wasanii wakubwa ile A-list yote yuko Tanzania kwa Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo watu, Beni alikuja kuwa surprise watu kwamba kuna msanii mmoja mkubwa ndani ya Afrika Mashariki lakini sio Mtanzania, ni Mkenya.
Mm. Mm.
Watanzania wakawa wanampenda sana Beni. Umeona? Kwa huyu Mkenya gani anaimba kaka? Mkenya gani anaimba vizuri hivi?
Mm. Anaimba kama vizuri kama yani kama mbongo mwenzetu hapa.
Mbona kama huyu mbongo? Na ndio maana ukiangalia katika wasanii wa Kenya ambao wanapendwa Tanzania, Beni anakubalika mno Tanzania.
Eh. Mm. Ah, yule anakubalika sana, anakubalika.
Yaani anapendwa sana Tanzania. Kwa nini? Cha kwanza anapendwa kwa sababu ana nidhamu.
Kubalika sana. Mm.
Umesikia? Ana nidhamu.
Hatujawahi kuona kweli hicho umesema kwamba nidhamu, kwamba hatujawahi kuona skendo yoyote chafu ya Bill.
Anawaheshimu. Bien sasa kuhusu Tanzania.
Tumeona nani yule Willy Paul yule alikuwa na skendo wa Tanzania, nani yule Khaligraph muda mwingi huwa anaponda Tanzania.
Sasa katika wasanii ambao Tanzania tofauti na Ben, na ndio msanii pekee ambaye anaweza akafanya collab na Alikiba, akafanya collab na Diamond, akafanya collab na Harmonize, yaani anaweza kufanya collab na msanii yote wa Tanzania.
Kwa hiyo kwa Bill tumeona tofauti kabisa, hana skendo yoyote yule. Mm. Naote na tumeona
Endapo kwamba ndani ya wasanii hao wa Tanzania ambao wanafanya collab wengine hawana maelewano mazuri, lakini Ben anakubalika, anapewa collab za kutosha.
mm. Ndio, na anakubalika.
Na leo hii wanakwambia Alikiba umemfundisha Bien, japokuwa uko anapewa sifa kubwa ndani ya Afrika Mashariki, lakini wewe umekuja kuonyesha ya kwamba umekuja kuwabeba wadogo zako.
Mm. Mm.
Yaani Alikiba amekuja kuwabeba wadogo zake ambao walikuwa wameshaanza kuzauliwa kama wamepotezwa.
Mm.
Kumbuka kuna show moja ilikuwa ya Trace, ilikuwa Trace Music ifanyika Zanzibar.
Zanzibar ni Zanzibar hiyo. Eh, ilifanyika Zanzibar.
Nairobi kuna msanii alizailika kule, Bien ndio alienda kuokoa jahazi.
Na ndio. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo tunakuja pale pale ya kwamba kuna muda mwingine mziki unahitaji huo unajua kufanya mziki, kuna muda mwingine hauhitaji ujanja ujanja.
Mm.
Mziki muda mwingine unakuja kukubeba wewe unayejua mbele za wale wajanja wajanja ambao wamezoea kufanya kazi zao studio.
Harmonize naye kaachia track. Kaachia jana kama sikosei, ameachia usiku ile audio, na leo tumeamkia na video akaachia pia. Kwa upande wako unazungumziaje hiyo trending?
Katika wasanii ambao nikisikia wanaachia kazi sinaga nao mashaka ni Harmonize Konde Boy.
Mm. Ndio.
Harmonize huwa sina mashaka kabisa ninaposikia kwamba Harmonize anachia project.
Ndio.
Ngoma ilivyotoka, nilivyoona tu ile teaser Instagram, yuko yeye na Kajala, umeona?
Mm. Ukajua hapo.
Nikajua huu wimbo unaokuja utakuwa ni wimbo mkubwa sana. Na moja kati ya kitu ambacho nilikaa attention kusikiliza kitu ambacho Harmonize anakuja nacho ni baada ya kuona Diamond ameachia wimbo, Baada ya kuona ngoma ya Bien na Alikiba, nikaona Harmonize hapa lazima hatakubali kuwa mnyonge.
Ndio.
Lazima kazi inayokuja itakuwa kubwa. Na kile ambacho nilikiwaza, matarajio yangu yale yale ndo nimekuja kuona kwenye ngoma hii.
Ndio.
Wimbo ni mzuri mno. Melody ukiangalia Harmonize alivyopita mle ndani, Harmonize atabaki kuwa msanii tishio kwa wasanii ambao wanajiona wakubwa Tanzania.
Tishio kubwa.
Hivyo unaelewa? Wasanii ambao wanajiita wakubwa, wao ndo namba moja Tanzania, Harmonize ataendelea kuwa tishio. Kwa sababu hata tukizungumza hivyo, mmoja kati ya wasanii ambao wanahofiwa mno na Diamond Platnumz ni Harmonize.
Harmonize.
Sio, unaelewa? Na ndio maana leo hii utaona Harmonize ametoka Konde Gang lakini hana collab na Diamond. Kwa sababu Diamond anahofia. Umeona? Harmonize ametoka Konde Gang yuko kivyake lakini hakuna komati na hana collab na Alikiba.
Na collab yake na Mama Show.
Kwa sababu Alikiba anaona hiki chuma na kikipa collab kusikuta ndo nimeitengenezea barabara. Sio, unaona? Wametoka kina Rayvanny, lakini Rayvanny apiga collab na Diamond. Umeona? Kwa nini?
Kwa nini Harmonize kafeli?
Kwa nini Harmonize hafanyi? Kwa nini Rayvanny katoka Wasafi lakini hapata collab na Diamond?
Ndio.
Na kwa nini Harmonize katoka Wasafi lakini hapati collab na Diamond? Diamond ana hofu kubwa.
Unaona ni wakati sahihi wa Harmonize kurelease project?
Huwezi kushindanishwa au kuitwa mkubwa kama wewe hujataka kushindana na wakubwa.
Okay.
Lazima uonyeshe nguvu yako ya kushindana na wakubwa ili mradi ujipime kwamba wewe uko sehemu gani. Umeona? Lazima ujitutumue kwa wakubwa, ujijaribu kujitutumua mradi uone hivi kweli na mimi ni mkubwa ama vipi. Angesema akae, pengine angekuja kutoa kazi baada ya miezi kadhaa, pengine isingekuwa na nguvu kubwa kama hivi ambayo tunaizungumzia sasa hivi.
Okay.
Tunaizungumzia kwa sababu Diamond katoa, Alikiba na Bien wametoa na Harmonize katoa. Mashabiki wanajiuliza kwa nini Harmonize katoa? Lazima wataenda kusikiliza ngoma ya Harmonize.
Na ukiangalia sasa hivi Harmonize naye yupo kwenye zile A zile.
Harmonize, top 3 sasa hivi tunazungumzia Diamond, Alikiba, Harmonize.
3. Yeah.
Japokuwa kuna wengine wanakuambia ni Harmonize, Alikiba, Diamond. Wapo wengine wanakuambia Alikiba, Diamond, Harmonize.
Alikiba, Harmonize, wapo wengine Harmonize, Diamond, Alikiba.
Kwa hiyo kwa hiyo sisi tunazungumzia ni A-list ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Harmonize amejipambanua kuachia hii kazi hivi kwa sababu anaona kabisa hii ndo njia yangu. Hapa kazi zimetoka na mimi niachie hapa hapa.
Hapo hapo akapita katikati hapo.
Ewe, huo ndo ukubwa.
Ngoja sasa tuongelee kwenye project moja moja. Mimi nahisi tuanze na Diamond Platnumz. Unaionaje quality ya Happy ya Diamond Platnumz? Na ni nyimbo ambayo ina nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anaiposti. Yaani ukitembea kwenye mitandao ya kijamii ni Happy Diamond, Diamond, Diamond. Yaani imepewa promotion kubwa. Unaizungumziaje sasa kwa ule ubora wake ile ngoma?
Wimbo wa Diamond mpya Happy. Japokuwa ya kwamba unapewa nguvu kubwa sana, ma content creator wanajaribu kufanya challenge mbalimbali, lakini naona wachambuzi wengi wa muziki wamejitokeza, wengine sasa hivi wanajaribu kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini naona asilimia kubwa wanazungumza kiuchawa.
Ndio. Kiuchawa.
Yani wapo wachambuzi wengi Tanzania ambao wanachambua mziki wanazungumza kiuchawa, na sio kwamba wana sikio la mziki, na sio kwamba wanaojua mziki.
Kivipi hapo? Okay.
Wanazungumza kwa sababu wamemuona Diamond Platnumz ni mkubwa, wanazungumza kwa sababu wamemuona Diamond Platnumz ana pesa, anaweza kuwatumia 100,000 ya bando, 200,000 mbili.
Okay.
Wanazungumza kwa sababu ya kutafuta njia ya wao kuonekana na Diamond Platnumz, na sio kwa ajili ya kusaidia mziki kuzungumza ukweli kwamba hii nyimbo pengine kuna haya na haya ambayo hayako sawa.
Lakini ukikaunt kwa haraka haraka hapo kuna na maana hao watu wote Diamond kawalipa ili waweze kuposti project yake.
Diamond ni msanii mwenye pesa sana Tanzania. Diamond ni moja kati ya wasanii wenye pesa sana Afrika Mashariki na Afrika. Hashindwi kuwalipa watu hata 1,000 200,000 mbili mradi waweze kupost kazi yake.
Mm.
Promotion. Kwa sababu anajua anachokifanya atakuja kutengeneza fedha nyingi sana kushinda hata hiyo pesa ambayo ameipoteza.
Okay.
Umeona? Diamond juzi kaachia ngoma, ngoma imepostiwa, lakini umeona jana akatangaza show, ana show Ulaya.
Kuna nchi fulani, sijui Sweden, sijui hapa kufanya show. Umeona? Japokuwa pengine akatoa fedha nyingi kwa ajili ya kupromotion ile ngoma, lakini hela yake inaenda kurudi kwenye show yake, ambaye show moja ambayo tunaamini Diamond akitoka nje ya Tanzania milioni 150, milioni 200, na zipo show nyingine anapata hela pesa zaidi ya hiyo.
Mm. Mm.
Kwa yeye mwenyewe hawazi, anajua biashara yake. Na ndio maana Diamond sio kwamba msanii ambaye anajua kuimba sana Tanzania hakuna msanii kama yeye, hapana.
Mm.
Diamond ni kwa sababu anaijua vizuri biashara yake. Anajua vizuri kutumia mitandao ya kijamii afanyaje mradi jambo lake liende.
Mm.
Amewashinda wasanii wengi kwenye kitu hicho.
Ndio.
Ndio maana leo hii unaweza kumuona Diamond anaitwa msanii mkubwa. Lakini kuna watu wengine wakimsikiza Diamond anavyoimba watu hawaenjoy. Mimi binafsi si enjoy muziki wa Diamond.
Huenjoy kabisa.
Nyimbo za Diamond ambazo nazienjoy za zamani, Lala Salama, Kumbatia Picha Yangu, Tatizo Kwetu Mbaga.
Lakini hizi sasa hivi
Lakini sasa hivi ndugu yangu, hii ambaye ameimba eh?
Lakini moja kati ya wasanii ambao inasemekana kwamba wana IQ kubwa sana kwenye production ya video. Diamond pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi na maproducer wakubwa sana. Nikizungumzia S2 Keys. Je, ile quality ya ngoma anazozitoa Diamond zina deserve kumpa namba moja Tanzania? Na ukilingana kwamba yeye ana maproducer ambao wenye level ya hali ya juu sana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unapozungumzwa msanii, msanii ni kitu ambacho kimebeba vitu vingi zaidi.
Mm.
Na ndio maana nikasema kitu kimoja kwamba Diamond amewazidi sana wenzake kwenye maarifa madogo madogo.
Ndio.
Umeona eh?
Mm. Okay.
Umeona eh? Anaweza akawa ngoma yake ukaiona ya kawaida, kaimba kawaida, lakini mule ndani kuna vitu utapenda mule ndani. Aidha atakutolea video itakushawishi kuangalia ngoma yake.
Mm.
Aidha kwenye mdundo ambao umepigwa utapendwa kinanda ambacho kakipiga S2Kizzy au bass ambayo S2Kizzy kaipiga.
Mm.
Lakini ukija kwenye uimbaji wa Diamond wa kawaida.
Mm. Ndio.
Diamond kwa asilimia kubwa mimi naamini anabebwa na maproducer.
Okay.
Yule unaelewa? Maproducer wanambeba Diamond. S2Kizzy akipiga beat yake, Diamond akitia vocals zake, unaona mzigo mkali. Lakini Diamond akikuimbia live hapa na ukisikia ngoma kwenye vyombo tofauti,
Mm. Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia Diamond kwenye live zero.
hakuna kitu. Diamond kwenye live hata yeye mwenyewe anajua kwamba shughuli hamna. Ndio maana Diamond hata show zake nyingi utamuona hapigi ile live ile ya vyombo.
Mm.
Umeona eh?
Okay.
Live band inapigwa hapo, guitar rims inapigwa pale, sijui nini inapigwa, hamna hiyo.
Mm.
Utaona kama bwana DJ, wa DJ fanya mambo, fanya mambo, chiki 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 chiki.
Mm. Nani DJ wake nani?
Umeona? Kwa sababu mtu anajua kabisa hapa nikiimba live nitadhalilika.
Eh?
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo Diamond ukubwa wake kautengeneza kwenye vitu vingi. Umeona?
Mm. Ndio.
Kawazidi wenzake asilimia kubwa kwenye ubunifu.
Mm.
Mziki, sio kama tunamsema vibaya, lakini pia tunampongeza kwa sababu amekuwa mbunifu zaidi.
Mm.
Umeona? Tunampongeza, lakini kuna muda mwingine tunasema bwana Ublaza uimbaji wake wa kawaida, lakini ubunifu unamsaidia.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kuna wasanii ambao mimi naamini wangekuwa wabunifu kama Diamond leo hii, tungekuwa na wasanii wakubwa sana Tanzania duniani.
Nimekuelewa unachomaanisha ni kwamba Diamond anatumia ubunifu mkubwa sana. Na huo ubunifu mimi naweza kuongezea kitu hapo ni kwamba na huo ubunifu ambao anaotumia watu waliomzunguka ni watu wa namna gani?
Yaani usipo Amezungukwa na watu na baada.
Amezunguka na watu, ukiangalia ana producer, ana madirector, ana hawa manini hawa wanaitwa watu wa fashion hawa nini hawa wanaitwa ni watu, yeah, ni watu ambao wana IQ kubwa sana.
S2Kizzy. Yeah. Photographer nini? Washauri ambao wanamshauri,
Yaani kila mtu kwenye tasnia yake ni mtu ambaye yuko makini sana na tasnia yake.
Ameajiri watu.
Mimi nahisi hicho kitu naweza kuongezea hapo ni kitu ambacho amewapiga gap sana wasanii wengine.
Wenzake.
Ukizungumzia, tuzungumzie kwa mfano kama Alikiba, ukizungumzia Harmonize, unaona kabisa kuna vitu vina miss kwenye production zao. Kwa mfano Diamond, tukija kwenye masuala mazima haya ya nguo nguo ofisi. Unajua Diamond ni mtu ambaye Hata mtu anamvalisha Diamond anakuwa maarufu. Kwa nini anafanya hivyo?
Kabisa.
Si ushanielewa? Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu ili afanyaje? Ili mambo yake yaende. Umeona? Muda mwingine anaweza asitumie watu labda kulipa kufanya nini, lakini watu tu walomzunguka wakiposti ile ngoma ile nini, unakuta ndio hivyo ngoma inaenda. Umeona eh?
Kwa hiyo Diamond akawazidi wenzake sehemu nyingi.
Yeah, nyingi sana.
Na ndio maana Diamond atabaki kuwa msanii mkubwa kama endapo hao wengine hawataweza kujipambanua vizuri.
Mm.
Umeona, msanii sio kuimba tu, kuna vitu vingi ndani ya usanii ambavyo vitafanya wewe upendwe sana.
Okay. Mm. Yeah. Yeah.
Kuna msanii mmoja mkubwa kwa duniani, Michael Jackson.
Mm.
Michael Jackson alikuwa na watu wanampenda kwa vitu vingi, uimbaji wake, uchezaji wake, mavazi yake.
Alikuwa vitu vingi, uimbaji, uchezaji wake, mavazi yake.
Sasa ndio Diamond. Umeona?
Yes, yes.
Diamond usipompenda kwenye uimbaji, utapenda kwenye uvaaji.
Mm. Mm.
Kwenye uvaaji usipopenda utapenda kwenye uchezaji. Umeona? Kwa hiyo ana sehemu nyingi ya kumshika shabiki. Leo hii Alikiba ni msanii mzuri ambaye anasifiwa, anaimba sana, lakini kuna vitu vinamuangusha.
Mm. Ana miss, kuna vitu vina miss.
Harmonize ni msanii ambaye anasifiwa, anaimba sana, lakini kuna vitu unaona kabisa.
Ah, ana miss naye, ana miss. Tuongelee pia kwenye ile quality ya mziki aliotoa Diamond. Unaona ana deserve kwa sababu watu wanasema mara ana copy copy mara, na hiki kitu kimetokea mara nyingi nyingi sana. Tuliona kwenye nyimbo zake nyingi hicho kitu kinajirudia, watu wanasema kwamba kakopi kakopi. Unaonaje hicho kitu nacho hawakioni?
Wimbo wa Diamond ukiangalia kwanza ni wa kawaida, lakini pia amekopi kweli. Kuna baadhi ya sehemu ndogo sana amekopi kwa msanii wa Nigeria Mr Flavour.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo kakopi, kuna njia kakopi, na ndio maana leo pita kwenye mtandao wa X, angalia comment za Nigeria.
Mm. Mm.
Mwambia Diamond amekopi ngoma, amekopi. Na Diamond anapata sana hizo za kukopi.
Mm. Okay.
Ujanja ujanja tunazungumzia.
Ujanja ujanja mwingi.
Ule wimbo ni wa kawaida. Ule wimbo wa Diamond huwezi kuweka meza moja na wimbo wa Bien na Alikiba.
Mm. Mm.
Huwezi kuweka meza moja na ngoma ya Harmonize. Wimbo wa Diamond ni wa Alikiba. Kaka sikiliza. Wana zile nyimbo tatu. Sikiliza kwanza ya Diamond.
Mm.
Au sio? Sikiliza tena ya Alikiba mara moja moja. Alafu sikiliza ya Harmonize. Alafu uone utarudia ipi mara ya pili. Ile ya Diamond huwezi kuirudia. Utarudia ya Harmonize, utarudia na ya Bien na Alikiba.
Mm.
Wimbo ambao ameimba Diamond ni wimbo wa kawaida, ila kuna watu kama ambao taifa zinazungumzwa, wamepewa pesa ili mradi wa upush peji za udaku, ma content creators, ili mradi wa upush huo wimbo, ufanyiwe challenge.
Mm. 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 Wende.
Mimi nilikuwa naona kuna watu wanalilia comment, yani mtu kafanya challenge ya wimbo wa Diamond, analia, anaandika Diamond, mtu kafanya challenge labda 2 3, anaandika yani mimi pamoja na kufanya vyote kuhusu wimbo wa Diamond, hata mimi sioni hata comment yako, hata like yako.
Mm.
Yani mtu anatamani Diamond akacomment kwenye page yake kisa akafanya.
Mm.
Haya. Yaani mtihani.
Eh, mtihani mkubwa.
Nilikuwa naona kuna msanii mmoja
Ndio.
kati ya wasanii ambao alishawahi kufanya vizuri sana wa muziki wa Bongo Flava, anaitwa Suma Mnazaleti.
Mm.
Ni msanii ambaye kwa sasa hivi naona kabisa anajishusha. Suma Mnazaleti anajishusha na anajidhalilisha.
Anajidhalilisha kwa lipi? Anakuwa chawa sana au inakuwaje hapo?
Anajishusha kwa sababu Suma Mnazaleti alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao tayari wamesha kwa kipindi kile ambao tunamuelewa vizuri, alikuwa tayari ameshaanza kuikamata game ya muziki wa Bongo Flava.
Mm. Ndio.
Kipindi hicho Suma Mnazaleti na Shetta, umeona?
Mm.
Alikuwa mmoja kati ya wasanii wazuri. Kikiwa nenda sepa sulina leo nakuja na kijana nilikupenda ndio kaniona kanijenda.
Mm.
Alikuwa mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa anakuja moto kweli kweli, lakini nashangaa sasa hivi Suma Mnazaleti amekuwa chawa wa wasanii.
Mm.
Huu ni msiba mzito.
Mm. Mm.
Suma Mnazaleti hufai kuwa chawa, wewe ni mwanamuziki.
Mm.
Suma Mnazaleti unajishusha leo hii kuwa chawa wa wasanii.
Ndio.
Ulishindwa wapi kujipambanua kwenye muziki wako ndugu yangu? Brand yako unaishusha, unaipoteza. Leo hii unafurahia comment Diamond ka comment kwenye page yako ndugu yangu. Huu ni msiba mzito. Tulitegemea wewe leo hii uwe msanii ambaye unashindana na akina Diamond, unashindana na akina Alikiba, unashindana na akina Harmonize. Leo hii umeuacha mziki, umekuwa chawa eti msanii. Ndugu yangu, huu ni msiba mzito. Huu ni msiba mzito.
Leo hii unaweza tu kumchambua eti msanii eti katoa ngoma mbaya, na wakati wewe game umelikimbia. Leo hii umekuwa mchambuzi unakosoa wasanii wenzako, na wakati wewe game umelikimbia. Kama wenzako wanatoa ngoma mbaya, wewe ulikuwa wapi? Na wewe ulikuwa msanii kwenye game hilo hilo. Suma Mnazaleti, mimi mdogo wako nakwambia, mmoja kati ya wasanii ambao nilikuwa nawakubali sana kipindi hicho, lakini sasa hivi umeniangusha mno kuwa chawa wa wasanii, kuwa chawa
Ndio.
wa wasanii. Yaani umenikasirisha na umenihuzunisha, na kuanzia leo ushabiki wangu kushabikia wewe na futilia mbali.
Anaizalilisha sanaa.
Anaizalilisha sanaa. Yaani kama leo hii ifikie mahala Harmonize baada ya miaka 7 mbele aje kuwa chawa wa msanii fulani. Ah, ndugu yangu, huku ni kujizalilisha.
Kujizalilisha huko.
Msanii ambaye ulikuwa mkubwa unafanya vizuri na unakuwa chawa, rafiki yangu. Mambo gani haya? Unakuwa kama kina Mr. Pimbi, unakuwa kama kina Mwijaku. Wewe msanii, kujizalilisha.
Na ulipiga hatua kubwa.
Suma Mnazaleti alikuwa sio poa kipindi hicho. Kisikia Mnazaleti kipindi hicho anashindanishwa na kina Roma Mkatoliki, sio kina nani.
Lakini sasa hivi
hamna shughuli.